Interview, lakini siku ingine sijakataa ni interview, tafuta kazi ingine, achana na Diamond. Mambo za Diamond achana nazo.
Bana, azileti unga mezani bana.
Moja, achana na Diamond wewe. Hizo.
Sasa mmekasirika.
Ah, hiyo kwenda.
Wewe kazi usiniulize mambo za Diamond.
Ah, pole pole basi, cheki pole bro, pole pole. Sina say. Yeah, of course tu ni tembo la mtaani, nipo mtaani kufanya zungumzo na wana. Unajua kisa nini? Hizi ni mishemishe za mtaani na vitu vingi vilifanyika jana kwenye Raha Festival. Manzee msanii wetu Willy Paul alifanyiwa vibaya, lakini nipo mtaani kuongea na wana. Siku zote mimi napenda kuongea na mashabiki, nijue mashabiki nini kiliwakera siku ya event. Kuna wana hapa la sijui kama watakubali. Oh, inakuwaje bro? Check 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 check. Vipi? Vipi? Njoo kiasi.
Ah, poa.
Vipi? Uko poa? Fresh. Kama kawa, kama dawa, kama KE. Mungu anasaidia siku zote alhamdulillah.
Oh.
Vipi wewe?
Ah, poa poa sana. Uko vipi?
Kama kawaida siku zote alhamdulillah.
Uko poa manzee, si tuko bie.
Unaitwa nani wewe?
Ah, mimi naitwa Dela manzee kutoka hizi street.
Delambo kutoka Street.
Eh.
Na wewe vipi unaitwa nani?
Mimi naitwa Dickson, Dick wa Dago.
Diki wa Dago.
Dagoretti yani.
Kona hiyo.
Kona.
Ah, vijana wa
Ukweli.
Na si ndio kusema,
kishua.
Vijana wa kishua, si ndio kusema hii mtaa.
kwa hiyo.
Nyinyi ndio kusema mtaa.
Ndio.
Si ndio kusema.
So, mimi niko na nyinyi hapa leo, niko mtaani. Hizi ni baadhi ya mishemishe za mtaani, kuongea na wana, kufahamu mnachukulia vipi wasanii wenyu. Na sasa hivi kitu ambacho nakiongelea ni msanii anaitwa Willy Paul. Willy Paul kwa kitu ambacho alikifanya jana ni ye, tuseme event ilikuwa yake. Ukiangalia kwa tukianza kwa muonekano wa posta aliyeka mdogo. Wakajaza jaza Willy Paul akamweka mdogo, na Willy Paul tunajua ni msanii mkubwa, na Willy Paul siku ya jana alionyesha ni msanii international kwa kufunika Diamond kutoka kuperform kwenye stage. Nyinyi mnaweza zungumzia vipi kama mashabiki?
Mimi kitu ya kwanza naweza ambia tu Willy Paul big up manzee. Huyo msee ni msanii mkubwa kabisa hii Kenya mzima na tunamtambua. Willy Paul anatuwakilisha kama sisi wa Kenya. Nikwambie tena hiyo tendo hiyo Diamond alifanya akijua huku si kwao akuja atufanyie vile anataka. Hapa Willy Paul ni mwenyeji na yeye ndo ataruli venye anadai. Sio asikuja hapa aturingia ringia ati hiyo nini. Diamond kwanza kitu ya kwanza aliisha, enzi zake zilipita. Sasa hiyo msanii anasimama ni Willy Paul. Na si hata ataturingia tujue alipata bibi gani, alipata bibi mgani.
Tuliona
Ati P Diddy.
Unajua Diamond manake siku hizi muziki umemshinda huyo kijana kutokea Tanzania. Muziki umemshinda. Sasa hivi unaona badala ya kufanya muziki ako kwa ndoa na P Diddy.
wacha.
Unajua hiyo mambo kweli wewe?
Sijajua.
Huyu Diamond mambo zake na P Diddy tunajua. Si msanii
Wewe hujajua Diamond anakuanga saa zingine na tabia zingine mbaya mbaya za kubadilisha badilisha wanawake. Wewe unaonaga Willy Paul ananga hiyo tabia.
So angalia kitu ni hivi kwa sababu Willy Paul jana
Eh. Eh.
ilikuwa Willy Paul aperform ndio Diamond aperform, lakini Diamond akataka kuperform alafu Willy Paul mwisho.
Kwa nini?
Ilikuwa ni kumdhalilisha tu msanii wetu. Wewe hiyo kitu unaiongelea vipi? Akasukumwa, alafu Wakenya wetu ndio wanamchangia sana, mchango mkubwa akimpiga pale.
Mimi nikuambie kitu. Msanii wetu wa Kenya kwanza kwa show zote zinafaa zikuwe hapa, msanii wetu wa Kenya ndo anafaa aanze kwanza, ndo mgeni akuja afuatilie baadaye. Hakuna venye mtu atatoka huko baadaye ndo ati akuja hapa amejishaua mbele, anajichocha chocha mbele ya wazingi sijui nini nini. Zii. Mtu wa home ndo ana step pale mbele, anafanya vitu zake kwanza, ndo sasa huyo mgeni akuja afanyie hiyo shit yake anafanya hapo hivyo, asi tu show.
Sasa hebu angalia kamera, mwambie Diamond kitu, mwambie kitu ambacho wewe kikutokea kwa moyo leo.
Mi Diamond ka usipochange hiyo kiburi sijui unakuanga nayo wewe mzingi sijui rada. Hiyo time utashuka tu chini manze. Unafaa unapungua tu kiasi at least watu wengine wanaona. Wewe pia tumekuchoka na wewe pia by the way man. Hiyo ifai kuwa hivyo.
Nilisikia kwenye comment section mnaandika ati occupy channel yake, kwani mnataka kuifanyia nini?
Ati hiyo channel yake. Hiyo channel yake kuna mtu tu fulani hiyo hata tunaweza amua tuharibu hiyo maneno. Hiyo na itawezi tushow maneno kitu yoyote.
Nasikia mmesema unfollow, ni kweli?
Ah, tuna unfollow jamaa, huyo jamaa kiburi yake ni mingi. Kwani huyo ni nani? Anajiona nani? Yeye ndo tajiri mgani hii Kenya? Hakuna. Bado msanii wetu Willy Paul atamshinda. Wewe unaona vile Willy Paul siku hizi anatoa ngoma kali kali.
Kweli kabisa.
Wewe mtu pia niko sure huyo Malio Diamond ako na niko sure pia anaogopa huyu Willy Paul atakuja tu amfunike.
Manze nashukuru kwa take. Vipi sasa, acha nizungumze pia na huyu unaitwa nani kumbe?
Mimi naitwa Dickson yani.
Dickson.
Dickson wa Dagoretti huyo.
Ah, mwanangu nakukubali wewe. Kuona hiyo.
Dagoretti Kona.
Ah, mwanangu naikubali hiyo kona.
Ukweli, si ndio? Hiyo kona.
So issue ya jana ni issue ya Diamond alipokuwa na perform na Willy Paul, na tukuona kweli Diamond amemfunika Willy Paul. What's your take for that bro?
Mimi kwanza huyu kijana anatoka hapa Tanzania huyu. Huyu kijana mjinga sana.
Anatoka Tanzania.
Ah, huyo ni mbwakni.
Kijana mziki umemshinda, saa hii anafanya mapenzi na P Diddy. Imagine huyu Diamond mmoja huyu mwenye unajua.
Wacha.
So hiyo show ya jana nasema ilikuwa ni show kubwa sana. Ni Tunampenda sana Willy Paul. Si kama wa Kenya tunampenda Willy Paul. Huyu mtu wa Tanzania huyu Diamond hatumjui.
Wacha wewe.
Simjui mimi mwenyewe hata simjui. Nyimbo zake hata sizipendi.
Wewe wacha, msanii mkubwa wewe.
Huyu si msanii mkubwa. Huyu tu ni ako nayo.
Msanii gani?
Huyu ni umalaya tu ako nao. Hakuna usanii hapo.
Eh, shida shida kirukaruka hapa huko hapa huko.
Huyu ni malaya mkubwa huyu. Hakuna kitu hapo kwa Diamond huyu.
Aoe atulie.
Huyu ni malaya mkubwa, atulie. Kwanza mimi mwenyewe simtambui. Hakufaa kada akuje Kenya. Siku nyingine hata usiniulize vitu za Diamond wewe.
Wewe wacha ninaongea.
Wewe kwa siku nyingine usiniulize kuhusu Diamond.
Bana, pia utatupotezea wakati kuhusu sijui ati nini.
Niulize kuhusu Steve Simple Boy. Achana huyo Diamond.
Ni interview tu tunaongelea issue yake.
Hiyo interview tunaongelea bado mwanamuziki. Mwanamuziki mashuhuri hapa Kenya ni Willy Paul na Steve Simple Boy.
Willy Paul peke yake.
Kasirika
Mambo za Diamond sitaki, hata mambo ya Diamond sitaki kusikia kwangu.
Ah, hizo ni vitu gani?
Wewe ni nani unatuambia?
Nikwambia tena mtafute kazi bana, mtafute vitu za kuhojiana, vitu za maana.
Unatufunza nini? Tafuta kazi bro. Acha kuniuliza za Diamond.
Unaona ati Diamond, Diamond, Diamond kitu gani?
Nioji hadi kuhusu BN.
Hao hata
Unaniambia nini Diamond wewe? Achana na Diamond.
tuna unsubscribe hizo zote za Diamond sijui nini.
Diamond ni ujinga tu. Mtu hajui Kiingereza huyu kijana hajui Kiingereza, mtu mkubwa mwenye miaka zake timamu huyo.
Eh?
Hajui Kiingereza huyu.
bana, ni fanya tu ili tuongee.
Achana na huyo mjinga. Sio interview, lakini siku ingine sijakataa ni interview, tafuta kazi ingine, achana na Diamond. Mambo za Diamond achana nazo.
Bana, azileti unga mezani bana.
Moja, achana na Diamond wewe. Hizo.
Sasa mmekasirika.
Ah, hiyo kwanza.
Wewe kwanza usiniulize mambo za Diamond.
Ah, pole pole basi, cheki pole bro, pole pole. Sina say. Ya director kata hiyo kitu ba.